Habari, tunaendelea na operations with units of mass. Leo tutamalizia na multiplication and division. Tutaanza na multiplication na tutasoma kwa mfano. Mfano nishauweka hapa wa kuzidisha. Tunatakiwa tuzidishe kilo 3, kilogram 3 na gram 81 tuzidishe kwa 50. Sawa eh? Kwa hiyo tukianza moja kwa moja kwenye solution, tutaanza kuzidisha hapa upande, kwa sababu jibu letu kama nilivyoambiwa tumepewa in terms of kilograms na grams, inabidi jibu liwe kwa kilograms na grams pia. Kwa hiyo tutazidisha upande huu 81 kwa 50 grams, alafu tutazidisha kilogram 3 kwa 50, alafu tutafanya necessary conversion kama itahitajika. Sawa eh? Kwa hiyo tukianza, tunaanza na upande huu 50 zidisha kwa 81. Principles za kuzidisha ni zile zile kama tulivyosoma kipindi kile tunasoma operations with whole numbers. Kwa unaanza kuzidisha hii, unazidisha kwa namba zote, unakuja huku kwa namba zote. Sawa? Kwa hiyo tukianza hapa 0 ukizidisha kwa 1 ni 0, si ndio? Na 0 ukizidisha kwa 8 ni 0. Tunakuja chini, tunahamia place value hii hapa sasa ya 5, si ndio? Hapo tulikuwa place value ya 0. Tunahamia ya 5. Kama vile vile tulivyokuwa tunafanya kule kwenye operations za whole numbers. 5 tukizidisha kwa 1 ni 5. 5 multiplied by 1 ni 5, na 5 times 8 ni 40, si ndio? Kwa tutaweka hapa 40. Tukijumlisha hizi tunakuja kupata total upande huu ni 0, 5, 0 tena 4. Kwa hilo ndo jibu la upande huu nikichukua 81 multiply by 50. Nahamia huku sasa kwenye 50 multiply by 3. Nikichukua 0 times 3 ni 0, 5 times 3 ni 15. Kwa hiyo ni jibu litakuwa ni 150. Mmenielewa eh? Ni sawa sawa nikachukua 3 times 50, nimechukua hii nime multiply kwa hii. Kwa 3 times 0 ni 0, alafu 3 times 5 ni 15. Kwa hilo ndo jibu. Tutakuwa hapa na 150 upande huu. Upande huu ni kg, upande huu ni grams. Sawa? Kwa sasa haya ndo majibu yetu. Lakini tunaangalia sasa hizi grams zinaweza zikawa converted into kilograms kwa kutoka kwenye sentence yetu ile kofia uza dukani mwa Daudi. 1 kilogram ni sawa na standard unit ya conversion, 1 kilogram ni 1000 grams. Sawa? Sasa hapa tuna kilograms, tuna grams 4050. Hizi ukifanya ziwe, ukiziconvert kwa kilograms utakuja kupata ni kilograms ngapi? 4.05. Sawa? Kwa hata hapa tukigawa kwa 100 tu, kwa sababu tutagawa kwa 1000 tu kwa 100. Hata ukifanya itakuwa ni cross multiplication ambayo utakuja kufanya vile vile, utachukua 1 kg times 4 40 50 ni sawa na 1000 times E, utachukua hii 4050 utagawa kwa 1000. Kwa hapa nishai simplify. Oh, sorry. Nishai simplify hapa nilivyoandika ili jibu 4.05, alafu upande huu sasa nitakuja nitai convert kwa a simpler way. Ukitaka kuacha hivi usifanye vyote, ufanye tu akilini kwa ni kilogramu moja zinaingia gramu 1000. Kwa hiyo hapa kwenye 4000 ni kilo 4, si ndio? Nitakuwa na kilo 4 ambazo nitazamishia upande huu wa kilograms, alafu huku nitabakiwa na nini? Na kilograms 50, sawa eh? Kwa hiyo kitakachobaki huku ni kilograms 50, alafu zile kg 4 zilizo convert nitazijumlishia huku, kutakuwa na kinne huku juu. Nikijumlisha hapa nitakuwa na 154. Kwa hiyo jibu letu litakuwa hilo sasa na 154 kg na 50 grams. Ndio tunavyozidisha hivyo, ambao tufanye multiplication ya units za mass ndio inayofanyika. Kwa tuangalie mfano mwingine sasa wa division. Tunahamia kwenye division sasa, tushamaliza multiplication na mfano huu hapa nishaweka, this is example number 2. Tunaambiwa 60 tons of fertilizers shared equally among 12 villages. How many kilograms does each village get? Kwa hiyo tuna tani 60 za mbolea, fertilizer ni mbolea, Inakuwa shared among 12 villages, inagawiwa equally, sawa sawa kwenye vijiji 12. Kwa hiyo kila kijiji kitapata kilogramu ngapi? Sasa hapa tumekuwa tricked. Tumepewa nani katika units za tani, lakini tumeulizwa kila kijiji kitapata kilogramu ngapi. Kwa unaona hizi ni unit mbili tofauti. Kwa hapa kuna conversion lazima itafanyika ili tujue kila nani itapata kilo ngapi. Lazima tubadilishe kwanza hizi tani 60 ziwe katika nini? Ziwe katika kilograms. Kwa hiyo tutaanza na hapo. Tunajua kwamba 1 ton ni sawasawa na 1000 kg, si ndio? Kilo 1000. Sasa tuna tani 60. 60 tons hizi zitakuwa ni tani ngapi? Tutafanya cross multiplication kama kawaida. 60 tutazidisha kwa 1000, alafu moja tutazidisha kwa hii question mark. Kwa hapo tutakuwa na hiyo times 1 ton ni sawasawa na 60 tons times 60 tons. Ngoja nifute hii. 60 tons tunazidisha kwa ngapi? Kwa 1000 kg. 1000 kg. Haya, kupata hii question mark yetu tutagawa upande huu kwa 1 ton, tutagawa na upande huu kwa 1 ton kubalance equation yetu. Tani moja na tani moja zitakufa, ukigawa itabaki moja. Kwa hiyo huyo atakuja kuwa sawa sawa na ngapi? 60 ukizidisha kwa 1000 ugawe kwa moja. This tani moja na hii itakufa. TT tutabaki na kilogram ngapi? Kilogram 60,000. Kwa hiyo tani 60 ni kilogram 60,000, sawa? Hatua ya kwanza tushamaliza. Sasa kilichobakia hapa ni kuzigawa tu hizi kilogramu 60,000 katika vijiji 12, si ndio? Kila kijiji kipate equally. Sawa sawa. Sawa? Kwa tunaenda kwenye hatua ya pili. Tutachukua ile 60,000 tuliyopata. Tumesema tani 60 ni sawa sana kilogramu ngapi? 60,000. Tutagawa kwa vijiji 12. Tutaigawa katika vijiji 12. Kwa hiyo hapa tunaanza 60, sita haiwezi kugaika kwa hii, tunahamia kwenye 60. 60 ukigawa kwa 12 ni 5, si ndio? 5 ukizidisha kwa 12, 5 ukizidisha kwa 2 ni 10, itakuwa 0 na beba moja. 5 ukizidisha kwa moja hapa ni 5, ukijumlisha ile moja ni 6, si ndio? 60. Ukitoa hapa zinabakia hizi sifuri tatu hizi, si ndio? Kwa hiyo utagawa kwa sifuri kwa sifuri kwa sifuri mara tatu, si ndio? Hii ni koma, hii sio point, sio decimal point. Kwa hiyo jibu letu ndio hilo hapo. Itakuwa hizi ni kg, si ndio? Huku kulikuwa ni kg, kwa hiyo jibu letu litakuwa kwa kg. Kwa hiyo ukigawa katika vijiji 12, each village, ngoja niandike hii vizuri. Jibu letu ndio hilo hapo, kwa kila kijiji kitapata kilogramu 5,000 za hiyo mbolea. Sawa? Kwa ndo tumemaliza division, ndo inafanywa hivyo. Ilikuwa ni word problem. Hesabu rahisi kama mnavyoona. Ukiwa na swali jingine lolote ile limekushinda, usisite kutuuliza. Nenda tu kwenye website yetu, kwenye forums kule, forum ya hesabu, ingia uliza swali lako, tutakuwepo kwa ajili ya kujibu. Wapo watu watakaojibu, au pia unaweza kama ukaingia kuna mwenzako ana maswali ukamjibia, sawa? Ukaonyesha utabe wako huko. Tutaendelea na units of time kwenye video inayokuja. Tutakuwa tumemaliza. Tukimaliza time, tutakuwa tumemaliza mahitaji tunatakiwa tusome kwenye syllabus ya NECTA hii according to Tanzania, sema hivyo. Haya, tutaonana video ijayo. Kwaheri.